Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Kuhusu TAMISEMI, waziri uko hapa, kuna upotevu mkubwa wa fedha TAMISEMI. Na TAMISEMI wanafanya kama sheria zinazotungwa kwenye serikali kuu wao haziwahusu. Na hili Mheshimiwa Rais wetu marehemu alishakwambia mara mbili mara tatu, naomba ukasimamie mapato na matumizi ya TAMISEMI. Hangaika mara ya mwisho, ukishindwa tuambie tukusaidie. Lakini hali hairidhishi TAMISEMI. TAMISEMI wanachukua fedha nyingi serikali kuu, lakini wao hawarudishi. Wanakula hawarudishi. Naomba lisimamie hilo. Zinazokusanywa zisipotee na zinazokwenda zitumike zinavyostahiki. Lakini kuna maeneo kadhaa yaliyoguswa katika ripoti hii ambayo mawaziri ambao mko hapa mnatakiwa mkayasimamie ili mapungufu yaliyoonyeshwa kwenye ripoti kama nitakavyozigawa kwenu baadaye yasiende kuendelea, yaende yakasimame. Nizungumzie kuhusu mifumo ya malipo. Mimi naomba TAKUKURU na CAG, hebu kaeni angalieni, sababu ndani ya serikali nadhani kuna mifumo zaidi ya 6 inayotumika kukusanya mapato sehemu mbalimbali. Naomba muangalie harmonization ya hii mifumo. Tuangalie ndani ya serikali ni mifumo gani inatumika na ukusanyaji wake ukoje, kwa sababu mifumo ikiwa mingi kunatoa mwanya wa kupoteza baadhi ya mapato. Huyu katumia mfumo huyu, huyu anababaisha na mfumo huu, kwa hiyo hatuna uniformity. Naomba sana angalieni mifumo iwe harmonized, tujue mifumo gani, kama ni mitatu mitatu inayotumika serikalini kukusanya fedha, kutoa fedha, kufanya matumizi ya fedha.